Wazungu watabaki kututawala miaka na miaka. Silabasi ambazo tunaendelea nazo sisi, wenzetu walioshaachana nazo, hawashughuliki nazo. Kukaririsha watoto sijui mbwa na miguu minne, alafu akishamaliza shule atakuja kuuza mbu huku na miguu yake. Ulaya wenzetu wanakafundisha katoto, maprofesa ni shahidi. Kuna watoto kule Ulaya wadogo kabisa wanatengeneza simu, wanatengeneza kompyuta, wanatengeneza simu nyingine mnazotumia hizo ni za watoto. Sisi wa kwetu tunakaririsha miguu ya mbu, tunakaririsha samaki anapumua kupindia matamvua, utafikiri watoto wataenda kuishi baharini na samaki. Yaani tunawakaririsha vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Kwa nini tusiwafundishe watoto kutoka shimo kwenda shimo, mahindi ili yazae shimo futi, ukiweka mapunje kadhaa, vitu ambavyo hata kirudi uraiani atavipractice. Unamkaririsha miji eti ya nchi. Ehe, mji wa Malawi unaitwa nini? Mji wa Zambia, mji wa nani? Japani, sijui wapi ambako hana mpango wa kwenda kuishi. Si bora ungemkaririsha wanakolima ndizi Machame, ili hata akifanya biashara aende kwamba ndizi apatikane Machame. Unamkaririsha Tokyo. Naongea na watu wenye akili. Kama haziko sawa, naomba utulie kwanza, usubiri kipengele kinachofuata. Kwa hiyo unakuwa na matumaini makubwa kwa mtoto, halafu kaferi. Kile ulichokitumaini si tunachokiona. Amen. Na niliwaambia usimtukane mtoto akiferi mtihani wa kwanza. Mwambie mwanangu, umebugi hapa, unarudia na kupeleka shule nyingine tena ya private ukasome. Ukirudia mara tatu nikagundua kweli unaferi, ndio nitagundua memory card ya kichwa chako ni ndogo, na yenyewe sitakukatia tamaa, nitaenda ukajifunze ufundi. Kwa maana sio umeferi umeferi. Mimi kama pesa za kulipia ada zimeisha, ongea ukweli. Lakini sio kutukana tukana mtoto, halafu unamtukana aliyeferi form 4 unasema ng'ombe, na wewe wa darasa la saba tukuite nani sasa? Kama wa form 4 ng'ombe na wa la saba. Mtie moyo mtoto. Amen. Mtie moyo, mwambie umerudia, umeferi huu unarudia, unaferi huu unarudia. Ameferi mara ngapi? Tafuta njia nyingine, umtafutie kaeneo, kwa sababu ngoja niwaambie, tunaposomesha watoto.